Reli ya kati tafsiri yake ni Kigoma Dar es Salaam au Dar es Salaam Kigoma. Maeneo mengine yote ni matawi ya reli ya kati. Ukitoka Ruvu kwenda Tanga ni tawi, kutoka Tabora kwenda Mwanza ni tawi, kutoka Manyoni kwenda Singida ni tawi, ukitoka Kaliua kwenda Mpanda ni tawi. Mengine yote hayo ni matawi. Reli ya kati ni Dar es Salaam Kigoma, ni Kigoma Dar es Salaam. Lakini ujenzi wa standard gauge kwa hatua hizo wanazoita hatua za awali, unatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Nilikuwa namuomba waziri atafute andiko ambalo mbunge wa zamani Ali Karavina aliandika. Alikuwa transport economist pale shirika la reli wakati ule TRC. Angalia takwimu, ni wapi ambapo utapeleka reli upate fedha za kujenga maeneo mengine, sababu lango la mashariki la nchi yetu ni Dar, lango la mashariki la magharibi la nchi yetu ni Kigoma. Takwimu zinaonyesha kwamba mizigo ambayo Tanzania inahudumia kwa nchi za maziwa makuu, nchi ambazo zinaizunguka Tanzania, ni tani milioni 5 kwa mwaka, kwa taarifa ya hali ya uchumi ya mwaka 2015-16. Katika hizo asilimia 34 ni Zambia, asilimia 34 Kongo, asilimia 12 Rwanda, asilimia 6 Burundi, asilimia 2.6 Uganda. Unapoanza na standard gauge matrilioni ya fedha ukaipeleka Isaka na Mwanza, maana yake ni kwamba unaenda kuhudumia mizigo asilimia 15 ya mizigo yote ambayo tunapitisha. Unaacha kwenda kuhudumia mizigo asilimia 40 kwa maana ya Kongo na Burundi ambayo yote yanapita Kigoma. Economics gani ambazo mmezitumia katika kuhakikisha kwamba reli inaelekea mahala ambako hakuna mzigo? Economics gani ambazo mmezitumia? Na mimi sipendi kusema kwamba Kigoma inatengwa, sio lugha ambayo mimi kama kiongozi napenda kuzungumza, lakini hili takwimu zote za kiuchumi zinaonyesha reli inapaswa kwenda kule ambako kuna faida, hampeleki kule ambako kuna faida. Hii maana yake nini? Lakini sio hivyo tu waziri, kuna fedha za Benki ya Dunia, ukurasa wa 187 wa hotuba yako, kwa ajili ya ukarabati wa reli. Hata hizi bilioni 200 za ukarabati wa reli ambao uko sasa hivi, na zenyewe mmepeleka kule kule ambako mnapeleka standard gauge. Mnashindwa hata kutudanganya kwa pipi, hata kutudanganya. Diamond aliimba mdanganye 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 tu, mnashindwa. Angalau mngetupa hizi bilioni 200 mkakarabati reli ikafanya kazi, mkapata fedha za kujenga huko ambako mnataka kupeleka standard gauge. Ili jambo naomba mlitazame vizuri, mliangalie, kwa sababu haliendani kabisa. Na hata ukiangalia waziri, bandari zako, angalia takwimu za mwaka jana, bandari zipi ambazo zinakuwa? Bandari ya Kigoma growth rate yake mwaka jana 12%. Bandari nyingine zote negative growth. Bandari ya Mwanza mwaka jana negative 41%. Napeleka reli huko. Mwacha kupeleka reli mahali ambapo mtapata fedha, mpeleke reli sehemu nyingine. Hebu mtueleze, ni siasa, ni ukanda au ni uchumi katika maamuzi ambayo mmeyafanya? Sababu hamueleweki. Na nilikuwa naomba jambo hili muweze kulitazama vizuri, kwa sababu jambo hili linaleta hisia ya kwamba hamuendeshi nchi kwa mujibu wa katiba. Katiba ibara ya 9 ibara ndogo D, maendeleo ya uchumi wa taifa, yani serikali ihakikishe kwamba maendeleo ya uchumi wa taifa yanakuzwa na kupangwa kwa ulinganifu na kwa pamoja. Hizi sentiments mnazisikia watu wa kusini, sentiments mnazisikia watu wa magharibi, hazijengi umoja wa taifa. Hili jambo naomba mlitazame vizuri ili liweze kufanyiwa kazi inavyotakiwa. La pili katika reli ambayo nataka kulizungumzia, mimi nataka kuongea na reli tu leo. La pili, what are offsets agreements katika uchumi huu wa reli? Tunatoa Tenga fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa reli. Tunawezaje kulink ujenzi huu, kipindi hiki cha ujenzi, na ukuaji wa sekta ya viwanda? Forward na backward linkages kwenye mikataba mmezitazama namna gani? Na waziri, nakuomba Google tu kwenye iPad yako hapo, kitabu cha Transport and Developing Countries kimeandikwa na Dr. David Healing, kinaeleza namna ambavyo in 18th century ujenzi tu wa reli ulivyoweza ku transform uchumi wa Italy. Tunaweza kabisa juhudi zetu za ujenzi wa viwanda tukazilink na ujenzi wa reli. Tusifanye makosa tuliyoyafanya kwenye bomba la gesi la Mtwara, ambapo kila kitu kilichofunga lile bomba kilitoka China. Leo bomba linatumika only 6%, hamna maendeleo yoyote ambayo tumekuja kuyapata kama nchi mpaka sasa. Kwa nilikuwa naomba hili jambo mliangalie, forward and backward linkages. Iangalieni hiyo mikataba upya. Offsets agreements ni muhimu sana kwenye mikataba mikubwa namna hii. Na la mwisho katika hili la reli ni swala la kwa nini wenzetu Ethiopia walikosa fedha kama sisi tunahangaika kutafuta fedha, wakatoa bond ya wananchi, sovereign bond ya wananchi, especially diaspora, wakanunua kujenga the Millennium Dam ambayo inatengeneza 10,000 megawatts za umeme. Sasa hivi, na Bashe ameongea asubuhi hapo, ili tufaidike vizuri, badala ya reli kuishia Morogoro, kipande hiki na kipindi hiki cha miezi hii reli ingefika Makutupora na mkaweka dry port pale Makutupora, sababu unakuwa na long haulage, unakuwa na economies of scale kwenye reli. Lakini tunajua hatuna fedha. Shirikisheni wananchi tupate fedha ya kufanya kipande hiki kwa kutoa bond 15 years. Leteni sheria hapa kwenye bunge, tutunge sheria ambayo kila mwaka tutaallocate a certain amount of budget kwa ajili ya kulipia hizo percent ambayo tutawalipa watu ambao ni bond holders. After 15 years tutakuwa tumefanya hiyo kazi, tumejenga reli na mtakuwa mnahangaika. Nyinyi mnajifungia ndani wenyewe, hamtaki kusikia mawazo ya watu wengine. Watu wengine wakizungumza mnaona kama wanapinga. Hakuna mtu ameanza akapinga maendeleo ya nchi kwa sababu ni maendeleo yetu wote. Kwa nilikuwa naomba mtazame jambo hili, angalieni uwezekano wa kuwa na railways bond, angalau kipande ambacho mnataka kiishie Morogoro, kiishie Makutupora, ili tuweze kupata fedha za kujenga maeneo mengine, vinginevyo hatutaweza kwenda huko ambako tunakokwenda.